Masuala hayo hayo ya dhuluma za kijinsia, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema kuwa atawasilisha mswada bungeni utakaolenga kuhakikisha kesi za dhuluma za kijinsia zinashughulikiwa ipasavyo na kwa haraka. Passaris alitoa kauli hii alipokuwa katika eneo la Mwiki alikozuru familia ya Abigail, msichana aliyebakwa na kuuliwa kinyama, pamoja na ile ya Joshua, kijana aliyepigwa risasi na kuuliwa wakati wa maandamano siku ya Ijumaa eneo la Mwiki. Kasarani alieleza masikitiko yake kutokana na ukatili huo na kusisitiza umuhimu wa haki kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Aidha, ametoa wito kwa maafisa wa polisi kutotumia risasi na nguvu kupita kiasi wakati wa kudhibiti maandamano, akisisitiza kuwa maisha ya Wakenya ni ya thamani na yanapaswa kulindwa.
I will be bringing a question into Parliament because we've had so many femicide cases, so many sexual gender-based murders, and the police need to give us an account of where they are on the investigations. I keep saying if we can do a presidential election petition in 14 days, we should be able to resolve a murder case within 14 days. And we are praying that the police will leave no stone unturned and will comb this area completely, all right, so that they can catch the perpetrators. Those two men who brutally raped her, murdered her, not, you know, it's really, really disturbing, all right? So before they get their next victim, I really want the DCI and the police to work with the neighborhood, because now we have a group of models that worked and modeled with Abigail that are also fearful about their life.
Askari wetu wajue vijana ni vijana na wako na haki, na ile miaka hiyo vijana wako, hata ukimjaribu kumwambia akiwa kwa nyumba atatoka tu na aende kwa maandamano. So na askari wetu wasitumie bunduki kwa mtu mwenye hana kitu, ni simu, na pengine tu kama Joshua alikuwa tu akichukua video pale, hiyo risasi ilimkuta, hakuwa pale ndani ya maandamano.
Tuangazie masuala mengine. Waziri